Karibu sana ndugu yetu unayotufuatilia katika TV channel yetu ya Kombolela TV1, na tunapatikana hivyo katika YouTube channel yetu ya Kombolela TV1. Na karibu sana ndugu yetu unayotufuatilia na mtazamaji ambao umekuwa kufuatilia channel yetu na mteja wetu ambao umekuwa kutufuatilia katika Kombolela Product na kutuunga mkono kusupport katika product zetu. Karibu sana, tunakushukuru na endelea kutufuatilia katika channel yetu, na wewe ni ndugu yetu, rafiki yetu, mtazamaji wetu, karibu sana. Na leo tunakuletea zawadi inayopatikana katika uji. Leo nakuletea tiba lishe na tiba ya uji. Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini leo anazungumzia mambo ya tiba ya uji. Ni faida nyingi ambayo imekuwa ikipatikana katika nafaka nyingi ambazo zinapatikana katika michanganyiko tofauti tofauti, na leo tunakuletea mchanganyiko wetu sisi tunaoandaa na kuuamini umekuwa ukifanya vizuri sana, kwa sababu tuna watu wengi ambao wamefanya majaribio na wameleta majibu kwamba tunashukuru, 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 na tukaona tushare na wadau wetu wanaotufuatilia katika YouTube channel yetu. Na moja kwa moja bila kupotezea muda tunakuletea faida zinazopatikana katika nafaka, na ni faida nyingi ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye nafaka. Hatutakuwa na muda wa kuzizungumzia faida moja moja inayopatikana katika nafaka hizi, ila sisi tunacholeta kwako wewe ni zawadi, zawadi ambao wewe utajiandalia nafaka hizi na kuweza kupata faida. Japo tuna product yetu ya unga wa lishe wa Kombolela Product, na hizi ni nafaka tunaweza kuzitaja ni nafaka ambazo zinapatikana katika unga huu, na wewe utaandaa kwa muda wako na uone faida inayopatikana katika nafaka hizi. Namba moja, bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaenda katika namba moja, ulezi. Ulezi tunaoandaa katika product yetu ya unga wa lishe, unga wa lishe, na tumependa na wewe upate lishe hiyo ukiwa nyumbani. Unaweza ukaandaa mwenyewe lishe hii ikawa ni faida kubwa kwako, na wengi wameiandaa, wameleta majibu, wametupa kabisa majibu, bwana tunashukuru sana. Kwa hiyo tukaona tuizungumzie. Cha kwanza utaanza na ulezi, utaandaa ulezi wako. Cha pili, tafuta mahindi lishe, mahindi yale ya njano ambayo yana kiini cha njano kabisa na muonekano wake ni mahindi ya njano. Cha tatu utakachokuwa nacho ni mbegu za maboga. Kwa nini tunazizungumzia mbegu za maboga? Ni mbegu ambayo imekuwa na faida nyingi sana. Kwa muda wako tafuta, isome, utaweza kufahamu kitu gani kinachopatikana katika mbegu hiyo ya maboga. Ni mbegu inayofanya vizuri sana sokoni na imekuwa na watu wengi wamekuwa wakiitumia mbegu hiyo ya maboga. Kwa hiyo cha tatu utakuwa nacho ni mbegu ya maboga. Cha nne utakuwa na mtama wako. Mtama haijalishi kama utapata mtama wa mwekundu au mweupe, ni nafaka ambayo inafanya vizuri sana. Cha tano utakuwa na ngano. Ngano ni nafaka ambayo inafanya vizuri sana sokoni na ina faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Cha tano hiyo tumesema utakuwa na ngano. Cha tano utakuwa na soya, utatumia soya. Na kwa nini soya? Soya ni nafaka yenye faida nyingi sana kiafya, lakini zingatia kwenye uandaaji. Usichukue soya kama ilivyo ukaichanganya na vitu ukaisaga. Soya inahitaji maandalizi makubwa ambao kwa haraka haraka mtu ambaye anataka kuitumia soya unaweza ukailoweka. Kwenye kuiloweka, kwenye kuiandaa, utaandaa walau uiloweke masaa 24. Ukishailoweka utaitoa, utaianika. Ukishaianika itakauka, utaikaanga iwe ikange ifikie kuwa brown. Ikifikia kuwa brown utaibaraza, utoe maganda yale. Ukishaitoa maganda utaichanganya na mchanganyiko wako na kuisaga. Nimeona nizungumzie hiyo, maana wengi wamekuwa wakichukua soya na isaga kama ilivyo, hapo hakuna lishe inayopatikana, itakuwa ni madhara. Kwa hiyo tuna vitu vyetu hivyo tumezungumza. Tumeanza cha kwanza ulezi, cha pili mahindi lishe, cha tatu mbegu za maboga, cha nne soya, cha tano mtama, cha sita ngano. Vitu hivyo zingatia katika kuviandaa kabisa kwa ubora ulio sahihi. Ukishaviandaa katika ubora ulio sahihi, utachukua nafaka zako na kwenda kuzisaga mashineni. Ukishazisaga mashineni, utakuwa umepata hapo unga wa lishe ambao uko tayari kwa ajili ya matumizi. Matumizi mwenyewe unavyoweza. Kwa mfano kama mimi huwa nakunywa kikombe kimoja tu kile cha nusu lita asubuhi na usiku wakati wa kulala kikombe kimoja.
Fanya hivyo walau kwa mfululizo wa wiki moja, utakuwa umepata majibu ya mwili wako kabisa, utajisikia uko fresh fresh fresh, sijui niseme kama nini. Kwa sisi tunaofanya mazoezi tunapata vikombe vyetu hivyo, tukiwa tuna dance pale unaweza ukajisikia mwepesi, kama unaweza ukaruka hata juu ya paa hilo. Kwa hiyo fanya mfululizo wako wa kutumia uji huo walau kwa wiki moja, utapata majibu, utasema Kombolela alisema ukweli. Kwa hiyo mimi ni zawadi yangu hiyo fupi kabisa na kipande kifupi, ukizingatia utapata manufaa, na naamini utanipigia simu na kunishukuru kwamba bwana, nashukuru sana. Na huo ni mchanganyiko na zawadi ambayo nimekupa utumie mwenyewe ukiwa nyumbani, sitaki nikuuzie. Kama utahitaji. Naam, karibu sana. Naam mama.